Waheshimiwa mababa askofu, viongozi wetu wa serikali, wachungaji, ndugu waumini wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Ifuatayo ni historia fupi ya Askofu Mteule Lameck Kasumba Maguluchini. Yeye ni mtoto wa nne katika familia ya kichungaji. Wakati askofu mkuu mteule anazaliwa, baba yake mchungaji Zakaria Benjamin Maguluchini, mzaliwa wa Nkinga, Igunga, Tabora, na mama yake mzazi Bi Silvia Damson Meta, mzaliwa wa Kirumbi, Sikonge, Tabora, walikuwa wachungaji wa kanisa la FPCT tawi la Kigamboni, tawi walilolichunga kuanzia mwaka 1976 hadi mwaka 1980 kanisa lilipohamishia Ikwiriri, Rufiji, Pwani. Mwaka 1976 mwezi Machi, Bi Silvia Damson Meta alikuwa na ujauzito wa miezi 6 wa askofu mkuu mteule. Alianza kupata maumivu makali tumboni kwenye nyonga ya kushoto. Maumivu hayo makali sana yaliyoshuka hadi kwenye mguu wake wa kushoto, hali iliyopelekea kushindwa kutembea vema. Baada ya kupimwa, aliambiwa mtoto amelala tenge, yani badala ya kulala chini juu, mtoto alikuwa amelala kushoto kulia, 26 weeks pregnant transverse lie, na kichwa chake kilikuwa kimejikita ndani ya nyonga ya kushoto ya mama. Madaktari walimtia moyo mama kwamba mimba itakapofikisha wiki 29 hadi 30 mtoto atageuka mwenyewe, hivyo asiwe na shaka. Miezi iliendelea, lakini mtoto hakugeuka. Jitihada za kumgeuza mtoto zilishindikana kutokana na kichwa kushindwa kuchomoka kwenye nyonga ya mama. Madaktari walimwambia mama, kadri mtoto anavyokuwa tumboni ndivyo nyonga yake itakavyozidi kutanuka na ndivyo tatizo litakavyozidi kuongezeka na pengine akapoteza maisha ama kupata kilema cha kudumu. Mama aliweka imani kwamba mimba itakuwa na atamzaa mtoto salama, hivyo alipewa bed rest. Hadi miezi 9 ya kujifungua ilipotimia, mtoto alikuwa bado amelala tenge, hivyo mama alipaswa kujifungua kwa operation. Kwa imani mama alikataa operation, alimwomba Mungu maombi ya maagano, yani nadhiri, kuwa Mungu ukiniwezesha kuzaa mtoto huyu kawaida bila operation, mtoto huyu atakutumikia siku zote za maisha yake na ndiye atakayenilea na kunitunza uzeeni. Nieleweke kwamba sio kwamba watoto wengine hawana jukumu hilo, hapana, wana jukumu hilo, lakini hapa naelezea historia ya kuzaliwa kwa mtoto ambaye leo atawekwa wakfu. Tuna imani kuwa hapa alipofika ni matokeo ya agano la mama yake. Nadhiri zingine ambazo mama aliziweka kwa Mungu tunazihifadhi kwa sababu maalum. Hatimaye siku ya Jumamosi ya tarehe 12 mwezi wa 6 1976 majira ya saa 12:30 asubuhi, Mungu alijibu maombi. Mama alijifungua kwa njia ya kawaida huko Kigamboni hospitali. Kutokana na ukubwa wa nadhiri ambazo mama wa askofu mkuu mteule aliziweka kwa Mungu, waliamua kumpa mtoto jina la babu yake mzaa mama, yani Kasumba. Kesho yake jioni, siku ya tarehe 13 mwezi wa 6 1976, mama aliagwa na kurudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, maumivu katika mguu wa kushoto yaliongezeka sana, hivyo akarudishwa hospitali ya Kigamboni ambapo walimpa rufaa kwenda hospitali ya Mnazi Mmoja, ambako pia walimrufaa kwenda hospitali ya Muhimbili. Mama alilazwa maternity ward iliyokuwa chini ya mtoto, na mtoto alipelekwa wadi ya mtoto ya watoto iliyokuwa juu gorofani. Utaratibu ulikuwa mama anapewa namba na mtoto anapewa namba ile ile ya mama, kitanda kinakuwa na namba ile ile. Huduma zilikuwa nzuri na baba mzazi wa mtoto alifika kila siku kumwona mama na mtoto wake. Lakini mwezi mmoja baadaye wakiwa hospitali Muhimbili, yani mwezi Julai, tarehe na hifadhi kwa sababu ya msingi, mchungaji Zakaria Benjamin Maguluchini, baba wa mtoto, alipofika Muhimbili na kutaja namba ya mtoto, nesi wa zamu alimjibu kuwa hako katoto ka Kinyamwezi kalishafariki kutoka wiki moja iliyopita. Baba alichachamaa, maana alikuwa akifika kumwona mtoto na mama na mtoto.
Kila siku. Hivyo hata jana yake alifika na mtoto alikuwa hai na mzima wa afya. Alihitaji kupitia faili la mtoto na usumbufu na majibiziano ya muda mrefu, hatimaye walimpatia faili ambalo lilionyesha taarifa za kifo cha mtoto tangu wiki moja iliyopita. Baba alilazimisha kuingia ndani ya wadi kinyume cha utaratibu na kukuta mtoto akiwa hai kwenye kitanda chake kile kile kilicho na namba yake na mtoto akiwa hai na namba yake ile ile mkononi. Ndipo baba mzazi wa mtoto alichukua hatua ya kuona uongozi wa juu wa hospitali ya Muhimbili ili kuupa taarifa ya tatizo lililojitokeza na kuomba mtoto na mama yake wapewe ruhusa kutoka hospitalini siku ile ile. Ombi lake lilikubaliwa na uongozi wa hospitali ya Muhimbili ambapo aliondoka na mama na mtoto, ingawa mama alikuwa bado akitembelea magongo kutokana na ulemavu aliopata baada ya kujifungua. Kwa imani ile ile, baadaye mama alipona mguu wake na hadi leo ni mzima, anatembea kawaida. Kwa neema ya Mungu, wazazi wote wawili wamejumuika nasi katika tukio hili. Kama haitoshi, mama yake na askofu mkuu mteule Bi Silvia Meta amelelewa na kaka yake mzee Absalom Martin Meta ambaye ni askofu mkuu mstaafu wa kanisa la FPCT Tanzania, na yeye amejumuika pamoja nasi siku ya leo. Naamini maelezo haya ya awali ni muhimu sana katika kumwelezea askofu mkuu mteule kuwa ni uzao wa kikuhani na ni mtoto wa agano. Hivyo baada ya kuwekwa wakfu kusimikwa, sanduku la agano la Bwana litakuwa ndio Archbishop Seal yake. Elimu Mungu, theology. Askofu mkuu mteule ni daktari wa falsafa ya elimu Mungu kutoka chuo kikuu cha Abundant Word Bible College na cha nchini Marekani. Huku elimu yake ya diploma stashahada ya Biblia aliipata katika chuo cha Lake Tanganyika Christian College LTCC Kigoma, kilicho chini ya Christian Life College kilichopo Illinois, USA. Elimu ya kawaida ya dunia hii. Tofauti na elimu za Biblia, Askofu mkuu mteule Lameck Kasumba Maguluchini elimu yake ya msingi aliipata mwaka 1984 hadi mwaka 1990 katika shule ya msingi iliyoko Tutuo Sikonge, Tabora. Hivi sasa anajiendeleza na masomo mengine. Baadhi ya walimu na wanafunzi wenzake wamejumuika pamoja nasi hapa. Baadhi ya kozi: vyeti vya mafunzo ya kompyuta 1997, cheti cha mafunzo ya udereva 2006, cheti cha mafunzo ya udereva 2016, cheti cha jinsi ya kufundisha watoto na vijana, cheti cha jinsi ya kuanzisha vituo vya watoto nursery and daycare, cheti cha msingi wa mafunzo ya watoto na vijana 2017, cheti cha jinsi ya kutoa elimu ya Biblia katika sekta binafsi na za umma, vyeti kadhaa vya ujasiriamali, cheti cha mafunzo ya kukuza ujuzi wa kazi, cheti cha kozi ya uandishi wa miradi, cheti cha stashahada ya saikolojia na ya tabia ya maumbile. Kubatizwa. Askofu mkuu mteule alibatizwa na mchungaji Azori M. Fumbuka mnamo tarehe 28 mwezi wa 6 1994 katika kanisa la FPCT huko Ilolangulu, Tabora. Kazi ya utumishi wa Mungu. Askofu mkuu mteule alianza kumtumikia Mungu tangu akiwa mtoto mdogo chini ya kanisa la FPCT ambako aliwahi kuwa mwalimu wa kwaya, mwalimu wa neno la Mungu, katibu wa idara ya vijana na watoto na mhubiri hadi mwaka 1997 alipohama kanisa la FPCT na kujiunga na kanisa la EAGT ambako alimtumikia Mungu kwa nafasi ya katibu wa idara ya vijana, mwinjilisti, katibu wa idara ya uinjilisti na mchungaji mpaka mwaka 2002 alipojiunga na kanisa la PEFA akiendelea na nafasi yake ya uchungaji na katibu wa idara ya uinjilisti, semina na mikutano ngazi ya wilaya. Siku ya Ijumaa ya tarehe 26 mwezi wa 11 2004, Askofu mkuu mteule akiambatana na mchungaji Alphonse Sali wa kanisa la Pentecostal Missionary Church PMC aliyekuwa ametumwa Mwanza na Askofu Daktari Gervas Martin Masanja kwa kazi ya umisheni, Waliwasili jijini Mwanza wakitokea mkoani Tabora na kupokelewa na mchungaji Godlove Jesse Deuli, lakini kutokana na changamoto mbalimbali baada ya kufanya kazi ya umisheni walijikuta wakitumbukia katika biashara ya umachinga hadi mwaka 2006 pale mchungaji Godlove Jesse Deuli wa kanisa la CECT alipogundua hazina iliyojificha ndani ya mtumishi huyu na kuamua kumlea nyumbani kwake kwa lengo la kumrudisha kwenye utumishi, ambapo alianza kama mwimbaji na mwalimu wa kwaya. Hatimaye mwaka huo huo wa 2006 alipewa daraja la uinjilisti na baadaye katibu wa idara ya uinjilisti na uamsho, baada ya mchungaji Godlove Deuli kuamua kujiunga na chuo cha Biblia, alimteua kuchunga kanisa kama mchungaji msaidizi, kazi aliyofanya kuanzia mwaka 2007 hadi mwaka 2011. Kanisa la CCT lilipoamua kuwa awekwe wakfu kuwa kasisi, lakini kutokana na taratibu za kanisa hilo ambapo huwezi kupata daraja la kasisi kabla ya ushemasi, ndipo tarehe 23 Januari 2011 askofu mkuu mteule aliwekwa wakfu na baba Askofu Dr. Charles Sekelwa kuwa shemasi au deacon. Hivyo askofu mkuu mteule aliwahi kulelewa na baba Askofu Dr. Sekelwa kwa muda usiopungua miaka 6. Chapie Mungu makofi tafadhali. Ndoa. Askofu mkuu mteule alifunga ndoa mwaka 2009 na Bi Josephina Elisha Lukanula. Aliyofungisha ndoa ni mchungaji Godlove Deuli katika kanisa hilo, na Mungu amewajalia kupata watoto wanne. Wa kwanza ni wa kiume anaitwa Fortune, wa pili ni wa kike anaitwa Faith, wa tatu ni wa kike anaitwa Sylvia, na wa mwisho ni wa kike pia anaitwa Esther. Uzoefu mwingine, tofauti na kazi ya Mungu, amewahi kufanya kazi kwenye mashirika kadhaa yasiyo ya kiserikali kama vile 2002 hadi 2004 alikuwa meneja miradi katika shirika la Musefo Mustard Seed Foundation. 2002 hadi 2004 alifanya kazi ya utafiti wa kutafsiri Biblia kwa makabila mbalimbali hapa nchini Tanzania. NB, mwezi Februari 2006 ndipo kulipofanyika ibada ya kumpokea rasmi katika kanisa la CCT, ibada iliyofanyika katika parishi ya Holy Trinity na iliongozwa na Askofu Daktari Charles Sekelwa. Piga makofi tafadhali pia. Wito ni mzigo na ni msukumo ndani, msukumo wa ndani. Kutokana na msukumo wa mzigo aliyokuwa nao ndani yake wa kuyafikia makundi ya watu wasiofikiwa na Injili kwa urahisi, Askofu mkuu mteule alianzisha timu ya vijana kanisani iliyokuwa na jumla ya vijana 9, timu aliyoipa jina la Teamwork Spirit kwa lengo la kuyafikia makundi ya watu wasiofikiwa na Injili kwa urahisi, timu ambayo ndiyo iliyopelekea kuzaliwa kwa kanisa la HCCFAN iliyoanza ibada zake tarehe 21 mwezi wa 8 2011. Maono. Askofu mkuu mteule ana mzigo wa kurejesha heshima ya sanduku la agano la Bwana katika kanisa la kizazi kilichopo. Askofu mkuu mteule amenituma pia kumwombea msamaha kutokana na mapito mbalimbali ya shughuli za kimaisha na utumishi aliyopitia. Anaomba msamaha kwa yeyote yule aliyemkosea katika utumishi wake kwa kunena au kwa kutenda. Anaomba msamaha ili awe na utumishi uliotukuka mbele za Mungu na mbele zenu pia. Amen. Baada ya historia hii fupi, sasa nimkaribishe Askofu Mkuu Dr. Charles Sekelwa ili aendelee na utaratibu.